Tunamsilimisha kijana wetu huyu, lakini kabla ya kumsilimisha naomba nimuulize maswali machache. Kijana wetu unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Alex Igogo.
Hii kama ifiki mvalisheni hii bwana. Hii inatakiwa asogee kidogo, sauti ziingie hapo. Maiki nyingine iko wapi? Ile ya kuvaa ile. Au wewe njoo hapa. Sawa. Nipe mimi nivae. Ehe, sogea hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Alex Igogo.
Rudia.
Kelvin Alex Igogo.
Gelvin Alex Kigogo.
E.
Igogo.
Ndio.
Una umri gani?
Na umri wa miaka 17.
17. Unasoma kidato cha 4.
Ndio. Cha 4.
Kitu gani kilichokufanya uupende Uislamu?
Msimamo wa Waislamu juu ya dini yao na kumtumikia Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo kilichonivutia.
Msimamo wa Waislamu juu ya dini yao.
Ndio.
Na kweli sisi tuna msimamo. Si unaona hawa mimi wananipenda.
Ndio, ndio.
Hawa mimi nikiwazingua wananizingua vile vile.
Ndio.
Hawa leo mimi nikitangaza mimi naitwa Mtume Kishki wananipiga mawe hawa. Wakwambia uongo. Sasa hatuna utume, utume ushafungwa.
Ndio. Ndio.
Tofauti na kule bara kila kukicha nabii fulani, mtume fulani, mara mtu kajaza gesi kwa mdomo wake. Jamaa wanafungwa kamba wale. Hatari sana. Sisi hao wanatuheshimu sana na wanatupenda. Bana, mnatuheshimu mtuheshimu? Hebu semeni, mnatuheshimu mtuheshimu? Mnatupenda mtupendi? Lakini tukijitangazia unabii au mitume, yani wakituheshimu sana, shehe kachanganyikiwa, mpelekeni Mirembe. Ndio hapo na wametuheshimu sana hapo. Na ni kweli tuna msimamo, hatuna longolongo, hatuna biashara kwenye dini. Umeona bwana eh?
Ndio.
Kwa hiyo karibu, nakubali kwamba msimamo huu umekuvutia ya Waislamu juu ya dini yao. Wazazi wako wako hai?
Ndio, kwa hai.
Watasemaje wao kisilimu? Kwa sababu kwa mujibu wa Uislamu wewe ni mkubwa.
Ndio.
Muislamu mtu akibalee tu miaka 14, 15 huyo ni mkubwa. Lakini wale wazungu watuambia eti mkubwa mpaka afike miaka 18, si ndio hivyo eh? Mkubwa anatuambia mpaka afike miaka,
8.
alafu mtoto mwenye binti mwenye umri chini ya miaka 18 haifai kumuoa, anatuambia, si ndio?
Ndio.
Lakini cha kushangaza binti yule akishika ujauzito akiwa na miaka 12, 13, 14, wakwambia poa tu, sikaingia kwenye raha zake bwana. Lakini ukimwoa haramu. Umeona wazungu walivyokuwa washenzi? Yaani binti wa form 1, form 2 akiwa ana boyfriend akabebeshwa mimba akazaa, au hata kama hana mimba, ana mwanaume anatembea naye, anazini naye, si kosa. Hao waliotuwekea sheria za kidunia wanasema si kosa. Hivi ushakuona binti mdogo akiwa na mvulana tu anatembea barabarani wameshikana, au usiku wamekumbatiana, wakikamatwa? Uhuru wa mapenzi, si ndio? Wamependana, wapenda nao, si ndio? Ukiwa kosa. Hawa wanadamu wana taabu hawa. Sasa watakwambia wewe kidunia dunia bado mdogo, unasemaje? Kiislamu wewe safi kabisa, mimi nakusilimisha, sina noma wala kokoro wala simogopi mtu. Haya, unajitegemea, unategemea wazazi?
Nategemea wazazi.
Tegemea wazazi. Sasa ukishasilimu tena mwanangu, sisi tunawajua upande wa pili, unatengwa, unanyang'anywa kila kitu. Umejipangaje kijana wetu? Utakuwa mgeni wa nani? Wa Waislamu? Ushajipanga au tukupokee kuanzia leo? Utumpokee kuanzia leo, mnasemaje? Sisi si watu wa kujiongeza bwana. Leo tumesema Muislamu ni mtu wa kujiongeza, na Muislamu sio mvivu wa kufikiri.
Fikiri.
Sasa unaishi wapi?
Zingiziwa.
Zingiziwa. Naomba viongozi wa Kiislamu wazingiziwa, baada ya kumsilimisha tuonane, tuwakabidhi wiki ijayo. Na Sheikh Maulid yupo hapa eneo hili, na vile vile atakuwa miongoni mwa walezi wako, na mimi pia nitakuwa mlezi wako biidhnillah. Tuseme biidhnillah. Ili uwe Muislamu baba, si hatutaki hapo utoe sadaka, Hatuna haja kukupiga mbizi hapa, kukutia kwenye maji ukakosa bure, ukakosa bure nini? Pumzi. Si hapa unatamka maneno, unakiri kwa moyo na unatamka kwa ulimi. Uko tayari?
Niko tayari.
Haya, sogea hapa. Fanya hivi. Sema ashhadu
Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na wala hana mfano.
Mungu mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na wala hana mfano.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Na nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Takbir! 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 Kijana wetu, kijana kashakuwa wetu na Allah kamuokoa na moto, kwa sababu dini ya haki ni dini ya Uislamu.
Naam.
Sasa jina sasa inapendeza kwa dunia sasa bana, majina yanawakilisha dini. Jamani, uongo kweli? Jina gani la Uislamu unalipenda? Usikiagi mwanangu majina ya Kiislamu?
Kisha.
Kishki, du du, takbir, takbir. Aise. Kwa hiyo huyu sasa hatakuwa Nurdin Kishki, huyu ni Kishki mwenyewe, sawa eh? Hongera sana bwana. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Mashaallah, karibu sana.
Asante.
Allahu Akbar. Basi baadaye nadhani tukimaliza wengine mumpongeze bwana, sawa eh? Karibu sana katika Uislamu na tutakupa baadhi ya maelekezo ya kujifunza dini yetu tukufu ya Uislamu. Anaingia kwenye mitihani ya form
4.
anaingia kwenye mitihani ya form 4. Kuanzia sasa tumuombee kwa Mola wake ambaye amerejea kwake na amemkubali. Huyu ana bahati kubwa kuliko mimi. Mimi kwenye faili langu madhambi ninayo, lakini huyu faili lake jeupe. Alislamu yajubu ma qablahu. Bwana Mtume anasema Uislamu unafuta madhambi yote ya nyuma. Yaani tukidondoka mimi na yeye hapa, mimi nitasimamishwa kuulizwa hiki ilikuwaje, shehe hapa ilikuwaje, aulizwi, mpitisheni, kwa sababu faili jeupe ana dhambi hata moja, labda aanze kuchuma madhambi sasa hivi. Kwa hiyo tuna haki ya kumpongeza, lakini tuna haki ya kumwombea dua kwamba Mungu amsimamie kwenye mitihani yake ya form 4, apasue vizuri, aendelee, akamilishe ndoto zake na aje kuwa Muislamu mzuri. Tuseme amin. Na niahidi kumwombea dua Sheikh Kishki wazingiziwa. Wangapi wanaahidi kumwombea dua kwamba form 4 mwaka huu apasue, atoboe, afaulu? Mwenyezi Mungu apokee dua zetu, amin. Asante sana baba, naomba ukae. Na.